Namna gani mwana VOA Zulia Jekundu au Red Carpet ukipenda? Natumai msimu wa sikukuu unaendelea vyema kwako. Karibu sana, na kama ilivyo ada yetu kwenye stori moto moto za macelebrity, movie, muziki, spoti, fasheni pamoja na mengine mengi kuhusu utumbuizaji kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Kwanza kabisa tuende Sudan Kusini kwenye tamasha la filamu la Juba ambako wakimbizi ni miongoni mwa wadau kwenye tasnia ya filamu wanaosherehekea kazi zao licha ya changamoto za kiusalama zinazoendelea kushuhudiwa nchini humo.
Tamasha hili huenda lisiwe na mbwembwe sawa na mengine barani Afrika, lakini kufanyika Juba ni kama ndoto iliyotimia kwa mtengeneza filamu kutoka nchini humo Chate Matiop. Matiop mwenye umri wa miaka 23 anaishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Kiryandongo katika nchi jirani ya Uganda, na anatumai kuwa tamasha hili litamsaidia kuuza filamu yake ya Voice of Hope iliyoshinda tuzo ya filamu bora ya amani.
I feel so excited that we have taken this award. Yeah, actually this is our first time here in South Sudan to win an award.
Nafurahi sana kwa kuwa tumepata tuzo hii ikiwa mara yetu ya kwanza hapa Sudan Kusini.
And in the future, we expect to do more to spread the message of peace, love, and unity to the people of South Sudan, to make our country a better place.
Tunatarajia kushinda zaidi katika siku zijazo ili kueleza ujumbe wa amani, upendo na umoja kwa watu wa Sudan Kusini katika kujaribu kufanya taifa letu liwe bora zaidi.
Huu ni mwaka wa 4 wa kufanyika kwa tamasha la Juba Film Festival ambalo linashirikisha zaidi ya filamu 20. John Gayoa ni mshauri wa masuala ya elimu Sudani Kusini.
So this film festival is important to the local filmmakers because they produce their stories and then they showcase it outside to the general public of South Sudan.
Wakati ukiwa na watu kama hawa wanaofikiria zaidi ya nyakati zao, unaweza kusema kuna matumaini katika siku za usoni. Watu wengi wa kizazi chake hawafikirii chochote kuhusu taifa hili, lakini kwa hawa wanafikiria namna ya kubadili mambo na kujenga taifa pamoja na kuwapa viongozi changamoto.
And out of that also, they also build up their own creativity, their own talent, so that at least this gives them to meet now.
I miss him.
Yes, sister.
Yes, brother.
I want you to read that and concentrate on your studies because we are the only people remaining in this family. So I want you to be strong and forget what has happened to the rest of the family members. Okay?
Yes, brother. I want you to help me show for me this one.
Yes. Which one?
This one.
Tukielekea kwenye movie za bajeti za juu, Jumanji The Next Level imeibwaga Frozen 2 hadi nafasi ya pili kwenye box office katika wikendi yake ya kwanza kuonyeshwa. Movie hiyo ya Sony, ambapo waigizaji wake wakuu ni Dwayne Johnson ama The Rock akiwa na Kevin Hart, imejipatia dola bilioni 60 hapa Marekani na Canada na kuvunja rekodi ya siku tatu kwenye komedi mwezi Disemba. Jumanji The Next Level ni mwendelezo wa ile ya Jumanji Welcome to the Jungle ya mwaka wa 2017 iliyojipatia mauzo ya dola milioni 962 kote ulimwenguni. Frozen 2 ilishuka hadi nafasi ya pili kwa mauzo ya dola milioni 19.2 hapa Marekani baada ya kushikilia nafasi ya kwanza kwenye box office kwa wiki tatu mfululizo. Movie ya Richard Jewell yake Clint Eastwood ilianza vibaya sana kwa director huyo kwenye box office kwa kushikilia nafasi ya 4 kwa kujipatia dola milioni 5 pekee. Filamu hiyo inaangalia wachunguzi wa vyombo vya habari pamoja na majasusi wa serikali kwa kile kinachoelezewa kuwa uharaka wa kutoa maamuzi baada ya mashambulizi ya bomu mjini Atlanta wakati wa michezo ya Olimpiki mwaka wa 1996. Kwanza kabisa ni Miss South Africa aliyetuzwa taji la Miss Universe, huku naye Miss Jamaica akinyakua lile la Miss World la mwaka huu wa 2019. Toni Ann Singh wa Jamaica alipatwa na hali ya kuchanganyikiwa kidogo pale walipoita jina lake kwamba alikuwa mshindi wa Miss World mwaka wa 2019.
Yes, I was shocked. I had to take a moment to say they said Jamaica. They said Jamaica, so that means you and that means get out there. But it was just so surreal. I had to really pull from within to get it back together. Because how crazy is that?
Aliyechangamsha watu zaidi ni Miss Nigeria Nyekachi ambaye alirukaruka aliposikia mwenzake Toni Ann Singh wa kutoka kule Jamaica ametangazwa mshindi. Wengi walidhani kwamba yeye pengine ndiye alikuwa mshindi wa tuzo hiyo.
You realize that even though we're so strong and we're representing our different countries, we also need each other. We also need help and support and love. And you really realize that when you're actually here. And it was a beautiful thing to realize. Like my eyelashes, Put them on for me. And usually Trinidad would put them on for me. You know what I mean? We keep each other together.
Mfanyabiashara maarufu wa muziki Russell Simmons hajafurahishwa na hatua ya Oprah Winfrey ya kutoa documentary kupitia Apple TV kuhusu mwanamke aliyedai kuwa alimbaka mwaka 1995. Simmons amekanusha madai hayo ya Drew Dixon akisema kuwa alipasi mara 9 kwenye vifaa vya kugundua uongo. Alisema hayo kupitia akaunti yake ya Instagram. Simmons aliandika, Oprah, umekuwa mwangaza kwa familia yangu na jamii yangu, umechangia mambo mengi kwenye maisha yangu. Ndiyo maana Simmons amestushwa na uamuzi wa Winfrey wa kumchagua kama mwanaume pekee mwenye kupenda wanawake kote ulimwenguni. Rapper 50 Cent pia amehoji nia ya Oprah. Ameposti picha ya Winfrey akiwa na Simmons na kusema kuwa kwamba haelewi ni kwa nini Oprah aliamua kuangazia mwanaume weusi pekee. Mbona hakuna wale waliotuhumiwa hapo awali kama vile Harvey Weinstein, hakuna Epstein, ni Michael Jackson na Russell Simmons pekee. Hadi hivi sasa hakuna maoni yaliyotolewa kutoka kampuni ya Winfrey. Ligi ya basketball ya Afrika mwaka ujao inapanga kufadhili timu kutoka barani humo. Licha ya hilo, wachezaji kutoka Afrika wamepata mafanikio makubwa kwenye mchezo huo wakati wakiwa hapa Marekani. Maira Dilasalet akiwa na Betty Ayub walipata nafasi ya kuzungumza na mchezaji chipukizi anayechezea NBA na kwa mara ya kwanza ni mwenye asili kutoka Angola. Hebu tazama mambo yalivyokuwa.
Jiji la Atlanta hapa Marekani ni jiji lenye hekaheka kubwa ambapo michezo ni sehemu kubwa ya maisha ya kila siku. Kutoka kucheza chuoni mpaka kuwa mchezaji wa kulipwa, timu ya Atlanta Hawks ya NBA imefanikisha hilo kwa kijana kutoka Angola, Bruno Fernando. Akiwa na umri wa miaka 21 tu, anakuwa mchezaji wa kwanza kutokea Angola katika historia kuchezea ligi ya NBA.
Our last game was against the U.S., and it happened to be my best game of the tournament as well.
Mchezo wetu wa mwisho na Marekani ulikuwa mchezo wangu bora zaidi.
So as soon as we win the tournament and I went home, my parents just like told me that people reached out that I got a chance to come play in the U.S.
Tuliposhinda mashindano na kurejea nyumbani, wazazi wangu wakaniambia kuna watu wananitaka, na kwa hiyo nikapata nafasi kuja kucheza na kwenda shule hapa Marekani.
and go to school here. That was a no-brainer.
Alihamia Marekani akiwa na umri wa miaka 14 tu baada ya mawakala wa wachezaji kumuona akicheza katika kombe la dunia kwa walio chini ya umri wa miaka 16. Kwa sasa anajituma kufanya kazi vizuri katika fursa hiyo aliyoipata. Kocha msaidizi wa timu ya Atlanta Hawks Melvin Hunt, ambaye amewahi kumfundisha mchezaji mahiri LeBron James alipokuwa na umri kama wa Fernando, anasema Fernando anapenda sana kujifunza.
And it's all new, and he just soaks up everything that we put out there.
Yupo kama sponji mpya, anafyonza kila kitu tunachompatia. Tunafurahia na kujaribu kumfundisha kidogo kidogo kwa kila kitu, na si mpira wa kikapu tu, bali hata nje na ndani ya uwanja.
Kuishi peke yake katika jiji la Atlanta kunamfanya Fernando kukumbuka sana familia yake iliyopo Angola, lakini anafahamu kuwa ni sehemu ya kukua kama mchezaji au binadamu. Benchi la ufundi la timu ya Atlanta Hawks linasema msimu mpya wa Fernando umeanza vizuri na kuonyesha kijana huyo kutoka Angola kwamba anastahili kuwepo katika ligi ya NBA.
Sasa tukiondoka Atlanta tuelekee Los Angeles ambapo Sean Diddy Combs amesherehekea siku yake 50 ya kuzaliwa iliyojaa mastaa kibao na wote ni wale maarufu. Natamani ningepata mwaliko. Miongoni mwa mastaa waliohudhuria ni Cardi B na Offset na vile vile Snoop Dogg, The Weeknd, Wiz, Beats, Kevin Hart, Nelly, Pharrell Williams miongoni mwa wengine wengi. Kulikuwa na nyakati ambazo zitakumbukwa kwa muda mrefu ujao, kwa mfano pale Mary J. Blige alipoinuka na kutumbuiza kwa ngoma yake moto sana ya Real Love. Jay-Z pamoja na mkewe Beyonce hawakubaki nyuma. Beyonce alivalia mavazi yenye kutisha kweli kweli, huku mume wake Jay-Z akionekana hadharani kwa mara ya kwanza kabisa na Kanye West tangu mwaka wa 2016 walipokuwa na uhasimu. Sasa turuke moja kwa moja hadi Ivory Coast ambapo mchoraji mmoja anatumia kalamu, rangi na brashi kubadilisha muonekano wa mambo kutokana na picha zake za ajabu. Hebu tazama.
Msanii Adama Traore asiye na mikono wala miguu amebuni njia ya kipekee ya kuchora picha zake. Anachora picha laini kwa laini akitumia rangi tofauti. Licha ya kuzaliwa bila viungo hivi muhimu, Traore alihudhuria shule ya walemavu wakati akiwa na umri wa miaka 9 ambapo alijifunza sanaa yake.
ya uchoraji.
Quand j'étais petit,
Wakati nikiwa mdogo, mama yangu alinipeleka kwenye shule maalum ya walemavu iliyokuwa inamilikiwa na mwanamke wa kizungu kwa jina la Maria Odile.
envoyé chez une femme blanche qui s'appelle Marie Audi. Centre handicapé à Boboko-BC.
Hapo nilijifunza kuchora kwa kutumia kalamu maalum za rangi.
C'est là-bas.
Tulikuwa zaidi ya watu 100 wenye ulemavu kwenye kituo hicho.
C'est là-bas j'ai appris à
Namshukuru sana mwalimu wangu ambaye aliaga dunia baadaye, na hivyo mimi nikajikuta nimetumbukia tena mitaani.
je travaillais le gouache.
Maisha yalibadilika sana, na baada ya mwalimu wake kufariki, kusafiri kutoka sehemu moja kwenda hadi nyingine ilikuwa ni changamoto. Madereva wa taksi mara nyingi hawakumbeba kwa dhana kwamba hakuwa na fedha za nauli. Hata hivyo, aliendelea kuchora picha zenye kupendeza ambazo zilitambuliwa na kumpa fedha kidogo. Traore alikusanya mapato yake madogo na hatimaye akafungua studio yake ndogo. Baadaye aliona ana nia ya kutumia teksi kwenda kwenye studio yake. Dereva wa teksi alipendezwa na kazi yake na anasema kuwa hachelewi kumpeleka kazini na kumpunguzia malipo ya teksi.
4000, 4000 aller-retour.
Mimi humchukua kila asubuhi na kumrejesha nyumbani kila jioni. Kwa kweli siangalii sana suala la fedha, nafurahia anavyofanya.
La peinture donne un moral. La peinture nettoie l'esprit.
Uchoraji unaponya, unatia motisha pamoja na kusafisha moyo.
La peinture fait aujourd'hui, je suis venu Traoré Adama.
Uchoraji umenifanya kuwa Traore Adama. Kama sio kazi ya uchoraji, sijui maisha yangu yangekuwa vipi. Siwezi kazi nyingine kama vile useremala.
Aujourd'hui, les gens te disent, ah, il y a plein.
Mimi hufanya kazi ya kuchora kwa kuwa kama ningeketi tu bila kufanya chochote, watu wangenisema sana.
Si je ne travaille pas la peinture, je ne peux pas faire menuiserie, je ne peux pas faire le maçon.
Lakini sasa wanapotazama kazi zangu, wananiheshimu.
Mais je fais la peinture. Je suis assis comme ça.
Traore anasema kuwa picha zake zinaleta raha nyingi na kutuliza moyo. Kila picha anayotengeneza Traore humpatia takribani dola 84 za Kimarekani.
Naona muda unakaribia kutupa kisogo, lakini kabla ya kuondoka, tuangalie series ya kwanza ya Kiafrika kwenye mtandao wa Netflix kwa jina Queen Sono. Drama hiyo mpya inaangazia jasusi wa siri anayekabiliana na uhalifu huku pia akikabiliana na matatizo kwenye maisha yake. Show hiyo ambayo ilizinduliwa Februari mwakani inaongozwa na Pearl Thusi kutoka Afrika Kusini anayecheza nafasi ya Queen Sono. Hii hapa trailer yake.
This ain't your kingdom. Welcome to Queendom. Your king fall, the queen come. Big Panda Queendom. You know what time it is. Panda Queendom. Welcome to Queendom.
Asanti sana kwa kutazama Zulia Jekundu ama Red Carpet kutoka VOA Washington DC. Jina langu Harrison Kamau.